Meza ya Bwana ina majina kadhaa. Inaitwa meza ya Bwana, inaitwa ushirika mtakatifu, inaitwa Ekaristi takatifu. Meza ya Bwana, ushirika mtakatifu, Ekaristi takatifu. Hayo yote ni majina na kila jina lina maana yake. Kwa nini meza ya Bwana? Meza ya Bwana kwa sababu inapotumika, inapoliwa, inaleta kumbukumbu, inatukumbusha chakula alichokula Bwana cha Pasaka siku ya mwisho pamoja na wanafunzi wake. Inatukumbusha kile kikao chenye chakula cha pamoja kati ya Yesu na wanafunzi wake. Sasa hakikuwa chakula cha kawaida, nitafafanua baadaye. Kwa nini Ekaristi takatifu? Ni Ekaristi takatifu kwa sababu ni shukurani takatifu. Hii ni shukurani takatifu. Kwa nini inaitwa shukurani takatifu? Ni kwa sababu ni tukio linalotupa kumshukuru Mungu kwa kile alichokifanya kwa kumleta Kristo Yesu duniani kwa ajili yetu. Tukio lenyewe linatupa kumshukuru Mungu kwa kile alichokifanya kwa kumleta Kristo Yesu duniani kwa ajili yetu. Kwa nini ushirika mtakatifu? Jina la tatu. Kwa nini ni ushirika mtakatifu? Ni ushirika mtakatifu kwa sababu tunashirikiana na Mungu, unatupa kushirikiana na Mungu na unatupa kushirikiana na wenzetu. Ni meza ya Bwana, ni ushirika mtakatifu, ni Ekaristi takatifu. Kwa nini tunapata kukumbuka kushiriki pamoja na Kristo Yesu, lakini kushiriki pamoja na wenzetu? Jambo la mwisho ambalo sio tafsiri ya hayo, ni mafafanuzi. Tunapata kukumbuka ya kwamba huyu alikufa akafufuka na atarudi tena. Yaani tunapokaa mezani kwenye meza ya Bwana tunakumbuka ya kwamba alikufa akafufuka na atarudi tena. Anarudi kufanya nini? Anarudi ili mimi niishi pamoja naye milele. Haleluya. Nimesema haleluya. Wapendwa, haleluya. Twende kwenye maandiko. Angalia kitabu cha Mathayo sura ya 26 mstari wa 26 na 27. Mathayo 26, 26 mpaka 27. Biblia inasema, Mathayo 26, 26 anasema, nao walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweeni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Lakini nawaambieni, sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu, hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu. 21 mstari wa kwanza, Mathayo 21 mstari wa kwanza inasema, hata walipokaribia Yerusalemu na kufika Bethfage katika mlima wa Mizeituni, ndipo Yesu alipotuma wanafunzi wawili akiwaambia, enendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mara mtaona punda amefungwa na mwanapunda pamoja naye, wafungueni mniletee.
Na kama mtu akiwaambia neno, semeni Bwana ana haja nao, na mara hiyo atawapeleka. Haya yote yamekuwa ili litimie lile neno lililonenwa na nabii akisema, mwambieni binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja kwako, mpole, naye amepanda punda, na mwana punda, mtoto wa punda. Sasa ukiendelea na hii habari unaipata picha ya hiki kinachotokea leo tukikaa mimi na wewe mezani pamoja na Bwana. Kanisa nitikieni amen. Yaani tunapokaa kula na kunywa kwenye meza ya Bwana tunakumbuka hayo yote, tunaukumbuka mchakato. Sasa naomba nikupe vitu vichache kama vinne au vitano. Vitu vinne au vitano. Umuhimu wa meza ya Bwana. Umuhimu wa ushirika mtakatifu. Tunaposhiriki meza ya Bwana nini kinatokea? Tunaposhiriki meza ya Bwana, jambo la kwanza, tunakumbuka zawadi kuu ya upendo wa Mungu kwetu. Meza ya Bwana inatupa kukumbuka zawadi kuu ya upendo wa Mungu kwetu. Kwa namna gani? Ya kwamba Yesu alikufa kwa niaba yetu. Tunachokikumbuka, tunakumbuka zawadi kuu ya upendo wa Mungu kwetu. Sambamba na kumbukumbu hiyo, tunakumbuka vitu vichache chini ya namba moja. Yesu alikufa kwa niaba yangu. Yesu alikufa kwa niaba yako. Okay? Kwa hiyo ninapokula hicho chakula mezani, nakumbuka Yesu alikufa kwa ajili yangu. Aha. Na kingine tunachokumbuka ni nini? Kwenye point namba 1, tunakumbuka kwamba yeye aliishinda mauti, akalishinda kaburi, na yuko hai milele. Alishinda mauti, akashinda kaburi, na yuko hai milele. Waebrania sura ya 7 mstari wa 25. Waebrania 7:25 inasema hivi. Waebrania 7:25 inasema, naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu. Naomba nianzie mstari wa 22. Bali kwa kadri hii Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora zaidi, tena wale waliofanywa makuhani wengi kwa sababu wazuiliwa na mauti wasikae, bali yeye kwa kuwa akaa milele. Yeye akaa milele. Nisaidie kusema yeye akaa milele. Tunaweza kuongeza sauti tena, tuseme kwa sauti, yeye akaa milele. Kwa kuwa anakaa milele, anasema anao ukuhani wake usioondoka. Maana yake ni kuhani wa milele. Niko kitabu cha Waebrania sura ya 7 mstari wa 25, 22 mpaka 25. Naye kwa sababu hii anakaa milele, aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Nitikieni amen. Nitikieni amen. Jambo la pili, umuhimu wa meza ya Bwana unatupa kukumbuka nini? Namba 2, unatupa kukumbuka mahusiano yetu ya sasa. Unatupa kukumbuka au kurenew, kuyafanya upya, kuyaboresha mahusiano yetu ya sasa na Bwana Yesu. Kwa hiyo tunapokutana mezani kama hivi, kwenye meza ya Bwana, tukianza kula meza hii, tunafanya upya, tunahuisha mahusiano yetu na Baba. Kanisa nitikieni amen. Kanisa nitikieni amen. Na mahusiano haya yanakwenda mbali zaidi. Yanakwenda mbali zaidi. Mezani inakuwa ni sawa na inakuwa ni mahali ambapo mtu anaweza akakuuliza unaendeleaje, na mimi na wewe. Nitikieni amen. Wakati tukiwa mezani, kwenye meza hii ya ushirika mtakatifu, anayetuuliza unaendeleaje sio mchungaji. Anayeuliza unaendeleaje ni Roho Mtakatifu. Wapendwa, nitikieni amen. Yaani wakati unaishiriki meza hii, anayeongea na wewe si mtu.
Na ndio maana baada ya kushiriki tu ile meza ya Bwana, tutakupa muda, nenda mbele za Bwana. Huyo Bwana ana jambo na wewe. Tunapokutana mezani kama familia huwa tunaulizana, na wakati mwingine anayesinzia mwamshe, na wakati mwingine tunaulizana, mbona fulani hajafika? Fulani mbona hajaja? Amesema amekula mapema, hata kama amekula mwambie aje, nina maongezi. Kumbe mezani ni mahali pa kuongea. Kanisa nitikeni amen. Ziko nyakati tukikaa mezani ndio tunaulizana, samahani mwanangu, ulipata ngapi ile physics? Atakwambia baba nilipata 45. Jitahidi, ongeza bidii. Hivi uliniambia viatu vimeisha? Uliniambia viatu vimeisha? Ndio. Hebu nikumbushe kesho tupite pale tununue viatu. Tunayazungumza hayo mezani. Tunapomkwepa Mungu, maana yake Mungu anatukosa aongee na sisi wapi? Meza kama hii, ushirika mtakatifu kama huu, lengo lake kubwa ni kuyahuisha mahusiano yetu na Mungu, ni kurejesha ule upendo wetu kwake. Unatupa sisi kukumbuka. Kimsingi anayenufaika na meza hii sio Mungu, ni mimi na wewe. Yeye yuko vile vile, anajua yote, ni mkuu kuliko vitu vyote. Kanisa nitikeni amina. Yeye anatukumbusha. Unashangaa ukiwa umepiga magoti wakati unamshukuru Mungu, asante kwa Roho wako Mtakatifu, asante kwa damu yako, maana kwa damu hii nimesamehewa, kwa damu hii nimetakaswa. Sauti inakwambia ongeza tena bidii kidogo ya kufunga, ongeza tena bidii kidogo ya kunitumikia, ongeza muda kidogo wa maombi. Unashangaa kwenye ushirika mtakatifu kama huu, unaondoka historia yako imebadilishwa. Mungu amefanya mapinduzi mengine. Saidieni kusema amen. Kwa hiyo ni meza kama meza nyingine, kama hii tulikuwa tumekaa mimi na rafiki yangu, lengo ni kula, lakini hatuishii kula, yako machache tunaambiana. Kanisa nitikieni amina. Asanteni sana, nisaidie tu tutoe, tuweke pembeni. Sasa hizo ni sadaka, hizo ziweke kwenye chombo cha matoleo kabisa. Hizo ni sadaka. Huo sio mfano tu, hayo ni matoleo. Mtumishi wa Mungu ameniambia alikuwa anatoa 5,000 5,000, sasa anahama kutoka kwenye 5 5 kwenda kwenye 10 10. Safi kabisa. Wapendwa, nitikieni amen. Sifundishi matoleo, lakini nakufundisha yanayotokea mezani. Iko siku tutajifunza matoleo, lakini leo nakufundisha yanayotokea mezani. Inawezekana tukiondoka hapa, Bwana kuna kitu amesema na wewe cha tofauti na alivyosema na yule, tofauti na alivyosema na yule. Kanisa nitikieni amen. Kwa hiyo katika sura ya 11 ya kitabu cha Wakorinto wa kwanza mstari wa 26, Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 26, Biblia inasema hivi. Sikiliza vizuri maneno haya. Anasema, maana kila muulapo mkate na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Okay. Kumbe sasa miongoni mwa umuhimu wa ushirika mtakatifu wa meza ya Bwana ni kuitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Ni kuwaambia wengine ya kwamba Bwana atarudi tena. Kanisa nitikieni amen. Kanisa nitikieni amen. Bwana atarudi tena. Tumekaa mezani, tumetengeneza. Mezani ni mahali pa matengenezo. Hapa sio mahali pa kukimbia. Meza hii sio ya kuikimbia, ni ya kuikimbilia. This is an evaluation table. Ni mahali pa kukaa na kujitathmini, kiroho changu kikoje, naendeleaje katika Bwana? Mbona ninajiona napungua kwenye eneo fulani, nifanye nini niwe sawa sawa? Kanisa nitikieni amen. Nakutia moyo, tunapoishiriki meza ya Bwana kama hii, ifufue mahusiano yetu yale mazuri na Mungu wetu. Lakini tusiishie tu hapo, twende hatua nyingine. Tumwambie Roho Mtakatifu, lile kusudi lengwa la ushirika mtakatifu ndicho kitu ambacho nilikwambia tuombee leo. Lile kusudi lengwa, ile agenda iliyokusudiwa ya ushirika mtakatifu izaliwe ndani yetu na iumbike ndani yetu, iwe halisi kwenye maisha yetu. Tusishiriki kama liturujia, tusishiriki kama vile utaratibu wa kawaida. Tushiriki kama kitu ambacho Kinafanya matengenezo, kinaleta maboresho, kinanifanya mimi kuwa tofauti na yule niliyekuwa jana. Kanisa nitikieni amen. Kuna watu wanakimbia wanasema sijajiandaa, sijajitakasa. Kumbe unasubiri ushirika mtakatifu ndio ujitakase. Ushirika mtakatifu unatukumbusha maisha matakatifu ndio jumla ya mwenendo wetu kama Wakristo. Nitikieni amen. Hatujitakasi maalum kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Tunajitakasa kila siku kwa sababu ni wajibu wa kila Mkristo. Mungu anatutaka tuwe watakatifu. Kwa nini? Yeye aliyetuita ni mtakatifu. Kanisa semeni amen. Kanisa semeni amen. Tunapokuja kama hivi mezani kwa Bwana, yako mambo ya msingi ambayo tusingeyapata kwingine. Tutakapokutana kwenye ushirika mwingine, nitakufundisha faida 5 zinazopatikana kwenye ushirika mtakatifu wa meza ya Bwana. Faida 5 zinazopatikana. Leo nataka niishie hapa, nataka tuwe na muda mara tu baada ya kushiriki meza hii, twende mbele za Mungu. Kila mmoja wetu tuyaseme haya mbele za Bwana. Mungu, nimekuja kwenye meza yako. Let us talk. Naomba tuongee Baba. Zungumza na mimi, nisaidie. Ninatubu pale nilipokosea. Viko vingi ambavyo Bwana anavyo vya kusema na wewe. Tumruhusu Bwana aseme na mioyo yetu jioni hii ya leo. Kanisa nitikieni amen. Naomba tusimame sasa. Yako mambo machache ambayo naomba niyaseme kwako kabla hatuja kwenda moja kwa moja kwenye ushirika mtakatifu. Wale ambao sifa za mtu anayeshiriki meza ya Bwana ni mtu aliyeokoka. Umeokoka vizuri, unajua mimi nimeokoka. Unayo sifa ya kushiriki meza ya Bwana. Huwa tunawatia moyo washirika wachanga wasubiri kwanza wapate mafundisho. Sasa washirika wachanga pia wana levels za huo uchanga wao. Kuna washirika wenye wiki 2, wiki 1, miezi 3. Kuna wale ambao hawajaweza kupambanua. Maandiko matakatifu yanatutia moyo. Wale ambao hawajaweza kupambanua tuwape muda wa kusubiri. Kwa mfano, tuna wapendwa wameokoka wiki hii, wamehudhuria ibada zetu wiki hii na leo ninawaona wapo. Hao tunawaambia ninyi msubiri kwanza, msishiriki meza ya Bwana. Tukishawapa muda wa kujifunza, tutawapa kibali. Na wakati mwingine tunawatia moyo hawa waliokuwa washirika wachanga na wameanza kujifunza, wapate nafasi wabatizwe. Ubatizo unaikamilisha kweli yote ya muamini na Mkristo. Unathibitika. Kwa sifa ni wokovu. Umeokoka vizuri, unajijua nimeokoka. Kwa nini tunataka aliyeokoka? Maandiko yanatuambia, nitakusomea maandiko haya baadaye kidogo. Ushirika huu usilete hukumu kwenye moyo wako. Maana ukishiriki jinsi isivyo kawaida. Naomba nisome maneno machache mbele kidogo, mstari wa 20, andiko hilo hilo ukiwa umesimama. Kwenye mstari wa 26 nimeishia 26, nende 27 inasema, kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 11, 27 inasema, basi kila aulaye mkate huo na kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. 28, lakini mtu na ajihoji mwenyewe, na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe. 29, maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake kwa kuto kupambanua ule mwili. Kumbe kuna watu wamekula na kunywa isivyo stahili, hawaelewi wafanyeje, maisha yao sio safi. Lakini kwa yule ambaye maisha yake ni safi, nilisema jana, Wewe ambaye unajua umetengwa, umewekwa pembeni, usishiriki huduma, maana yake usishiriki meza ya Bwana pia. Lakini wewe ambaye haujatengwa, kama ulikuwa una maisha yasiyo sawa, unayo nafasi, Biblia inakwambia ya wewe kujihoji. Kujihoji ni kujihoji na kutubu na kugeuka. Mwambie Bwana, ninaomba unisamehe. Nasogea mezani pako, ninaomba niende nikiwa msafi. Kanisa, niitikieni amen. Niitikieni amen. Nyosha mikono yako miwili nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Baba, ninakubariki sana kwa ajili ya siku njema hii. Tumejisikia vizuri kuwepo mezani kwako ili tupate kula na kunywa kutoka kwako. Tunaamini unalo jambo la kuzungumza na sisi katika meza hii leo. Sema na mwanamke, sema na mwanaume. Zungumza nasi mambo ya rohoni, zungumza.